Crazy Rocket now available on PMBet.
Kwanza Profesa ni mshikaji wangu, yeye na mkewe. I think kutoa mitandao na urafiki wa karibu, afu ni mtu ambaye kwenye career yangu amechangia kuni lift up kwa video yake ya Kipi Sijasikia, nikiwa kama video vixen kipindi hicho. Mimi ile siku ndugu yangu sijui chochote, kama unavyoniuliza, nimeamka naona huyu kasema milioni 5, hata ningeenda nilikuwa na nini cha kuchangia, ila kikubwa kama anahisi kuna kitu naweza kumchangia au kusema namfanyia ni maombi. Kiukweli namuombea na natamani arudi kuwa sawa. Pia mimi nimepata kuona mtandaoni anachokipitia ni mtoto anaweza kupitia, sio leo sio kesho, kwa sababu tunakunywa gidi na daktari yake alichambua pale kidogo. Mimi kwa ile wiki nilipoa kwanza, sababu end of the day aumwi kitu ambacho mimi eti ningepata mwaliko nisingeenda, ni lazima ningeenda, ila sijaalikwa pale na sikuwa najua chochote siku ile. Ningejua nilivyo na shobo, migauni ninayo imeshonwa kule mipasuo tu, ningedondoka. Na chochote nilichonacho hata kama ndo, na ile siku ndo nilikuwa nimetoa kuongea na Google, which is ningetoa hata kama ni 200,000, laki ndo mchango wangu, kwa sababu ilikuwa inaruhusiwa, si ndio? Kutoa ulichonacho. Ila mimi sikuwa na taarifa. Na kwa jamani mnaotoaga mialiko sisi mtukumbuke. Ni sehemu nyingi napitwa mimi wewe. Alafu nahitajika. Unaona ndio unaniuliza. Ningetoa kidogo changu ila sikuwa najua.
Jana kwa Shishi pia watu hawakuwepo wengi sana. Shishi waga anajitokeza.
Nimeona kichambo online nikasema huyu anatulenga tu kama sisi sasa. Asiyekuja. Na kweli Shishi mimi ni mtu ambaye nikipata chochote ni wa kwanza kunitafuta. Yaani chochote. Yaani itokee furaha huzuni, utasikia wewe tu ambaye mtoto vipi huko tayari. So ilikuwa ni lazima niende. Sema bibi harusi alikuwa kasha, yani hata sijui kama anajua nimeenda.
Nilikuona.